Mwanzo 1.
Tena kusoma Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4.
Amen.
Hata alipokuwa amekutana nao akawaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Rudia tena.
Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Amen. Turudia tena, tutasoma tena Mwanzo 1 mstari wa kwanza na mstari wa pili.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Mstari wa tatu.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Amen. Tutakwenda kuangalia kazi za Roho Mtakatifu na mambo ambayo anakuwa anafanya katikati ya maisha yetu. Tuombe. Mungu Baba, libariki neno lako, litakase, liponye, tuguse tena, tuishe kupitia Roho yako Mtakatifu. Baba, sema nasi na utujaze kwa Roho Mtakatifu, tuishe, tutie nguvu, tuwezeshe Mungu kwa hizi dakika ambazo tuko mbele zako. Roho wa Bwana, tawala katikati yetu, funika katikati yetu, tupiganie katikati yetu, tutetee na kutupigania kupitia mkono ulio hodari, mkono uwezo wa mamlaka na ushindi. Asante Roho Mtakatifu ambaye unaenda kuwa pamoja nami, kunitia nguvu na kuniwezesha. Bwana Yesu na Mungu wa uzima, kunena neno lako la uzima na ukombozi. Karibu Roho Mtakatifu katikati yetu, nikiomba na kushukuru katika jina la Yesu, naomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona habari za Roho Mtakatifu. Tunapozungumza habari za Roho Mtakatifu, tunazungumza habari za utatu wa Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu, ana sifa zote zile za Mungu, yupo kila mahali, anaweza yote, anajua yote. Kwa hiyo yeye ana nafasi sawa sawa kabisa na Mungu. Ukisoma Matendo pale unasema anazungumzia, ukisoma Matendo ya Mitume pale sura ya 5 utakuta kwamba anazungumzia kwamba anamuungukisha kama Mungu. Matendo ya Mitume 5:2 utaona kwamba lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia sehemu ya thamani yake, sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akajua hayo, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja, ijapokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha uzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Unaona, hukumwambia mwanadamu uongo, bali Mungu. Pale anasema mdanganya Roho Mtakatifu, na hapa anazungumzia bali umemdanganya Mungu. Kwa hiyo utakuta Roho Mtakatifu pale anachukua nafasi sawa na Mungu. Matendo, tabia zao ni zile zile. Ndio maana kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hao wote sifa ni zile katika utendaji tu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, tunapozungumzia Roho Mtakatifu ni Mungu, ni Mungu hasa kuwa pamoja na wanadamu, ni Mungu kuwa ndani ya mwanadamu, ni hekalu la Mungu kwa mwanadamu. Kwa hiyo ni Mungu kuwa ndani. Unaposema Roho Mtakatifu, kujaza Roho Mtakatifu kuingia ndani yako, yani Mungu pamoja nao, Imanueli, Mungu pamoja, yani Mungu pamoja nasi. Roho Mtakatifu, tunapozungumzia habari ya Roho Mtakatifu kwa ufupi, sitazungumzia kuchambua habari za uungu wake, lakini ninapozungumzia Roho Mtakatifu nazungumzia Kazi uweza na matendo na vitu vyote anavyofanya Mungu na Roho Mtakatifu anafanya. Tunaona katika Mwanzo hapo Roho wa Bwana alikuwepo kuumba pamoja na Mungu, kufanya kazi za kuumba pamoja na Mungu. Roho wa Bwana akatulia pale, na anapozungumza pale kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza hapa, na anasema sehemu nyingine pale ukienda chini anasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Lugha za kiroho hizo, tuumbe mtu kwa mfano wetu. Ina maana Mungu anaishi katika uwingi, katika utatu, yuko mahali pale katika utendaji wake kazi. Kwa wana ushirika pamoja, Mungu na Mwana na Roho Mtakatifu wanatenda kazi katika utendaji mbalimbali. Kwa hiyo hizi ni kazi za Mungu. Kuzungumzia habari za Roho Mtakatifu, tuzungumzia habari za Mungu, uweza wa Mungu, mamlaka yake Mungu, utendaji kazi wa Mungu sio na mipaka. Ndio huo Roho Mtakatifu ambaye anatenda. Sasa kuzungumza habari za Roho Mtakatifu, tunazungumzia kwamba Roho Mtakatifu anaingia ndani ya maisha yako, anaingia ndani yako, aanze kutenda kazi za Mungu, aanze kuendesha sheria zake Mungu, aanze kuendesha mapenzi yake Mungu, aanze kutia nguvu za uungu, aanze kuweka ufahamu wa Mungu katikati ya maisha yako. Na ndio maana tena anasema kwamba unapojazwa Roho Mtakatifu unabadilishwa kuwa mtu mwingine, sio yule ambaye ulizoelewa, kuwa na tabia mbalimbali. Unapojazwa Roho Mtakatifu unabadilishwa sasa, unakuwa mtu mwingine. Soma Sauli 10 pale, alibadilishwa alipopokea Roho Mtakatifu, alibadilishwa akawa mtu mwingine. Haleluya!
Amen.
Katika Matendo ya Mitume pale anasema msitoke Yerusalemu. Naomba nisomee tena. Msitoke Yerusalemu hata msubiri kwanza nguvu, msubiri msaada huo wa Mungu. Nisomee tena
Matendo sura ya kwanza mstari wa 8,
Matendo ya Mitume sura ya 4 1 mstari wa 4.
1 mstari wa 4. Hata alipokuwa amekutana nao,
Alipokutana nao wanafunzi wake,
aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
wasitoke Yerusalemu,
bali waingoje ahadi ya Baba
waingoje ahadi ya Baba.
ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Amen. Na kitu kingine, kujazwa Roho Mtakatifu ni kubatizwa kwa Roho. Lakini nitazungumzia kitu kimoja. Unapookolewa tu, jambo muhimu sana katika maisha yako ujazwe Roho Mtakatifu. Katika maisha yako ujazwe Roho Mtakatifu. Na hicho alikuwa anakazia Bwana Yesu, msitoke Yerusalemu, msiende kwenda kupambana, msiende vitani bila kuvaa hii silaha ya Roho Mtakatifu. Msubiri mjazwe Roho Mtakatifu ili ndipo muendelee kuelekea kombe. Kwa alijua kwamba mtu kama hajajaa Roho Mtakatifu, kuendesha maisha ya wokovu ni kazi ngumu, ni kazi nzito, ni kazi ya hatari. Kwa kweli huwezi kuendelea na maisha ya wokovu kama hujajaa Roho Mtakatifu sawa sawa. Huwezi kuishi maisha matakatifu, huwezi kushinda mapepo, huwezi kushinda majaribu, huwezi kushinda vitisho, huwezi kushinda magonjwa, huwezi kushinda. Utakuwa na hofu na mashaka, lakini ukijaa Roho Mtakatifu utaweza kushinda nguvu za giza, utashinda mapepo, utashinda chochote kitakachojiinua, utashinda majaribu, utaishi maisha matakatifu, utaishi maisha ambayo hayawezekaniki. Wewe utakwenda kuweza na utakwenda kushinda, kwa sababu sasa sio wewe unayeishi, bali Kristo ndani yako anayekuwezesha ni Roho Mtakatifu, anakuwa anakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile jambo ambalo ulikuwa unaliogopa utaliogopa. Hujaona habari za Petro kabla hajajazwa Roho Mtakatifu alimkana Bwana Yesu. Alimkana Bwana Yesu. Lakini baada ya kujazwa Roho Mtakatifu alisema niko tayari kusulubiwa na kama kunipiga nipigeni. Nini? Amepata Nguvu ya kuweza kumsaidia ya kuwa shahidi. Shahidi ni watu ambao wanafia imani, wako tayari kwa jambo lolote kwa ajili ya Yesu. Hawako tayari kujinajisi, hawako tayari kumkana Yesu, wako tayari wafe. Hawaogopi vitisho vyovyote, hawaogopi kitu chochote. Na ndipo leo kanisa limekuwa na mapungufu sana, na tumefikia mahali pa kupoa, na imani imefika mahali ambapo hakuna ujasiri kabisa ambao tunakuwa nao. Kitishiwa jambo lolote la kutisha hapa, Yesu namwacha. Kitishiwa tu utaachishwa kazi, unaweza kumwacha Yesu. Kama kuna kitu kile unagharimu maisha. Lakini Yesu akasema, kitu gani kitakutenga na upendo wa Mungu? Kitu gani kitakutenga na upendo wa Mungu? Je, ni njaa? Ni nini kitakutenga? Akasema hakuna kitu cha kututenga na upendo wa Mungu. Kuna kitu cha upendo. Ukijaa Roho Mtakatifu, ndio hakuna kitu cha kukutenga na upendo wa Mungu. Wokovu una thamani kubwa sana kuliko vitu vyote hapa duniani. Mtu aliyemwamini Bwana Yesu akajaa Roho Mtakatifu, humtishi chochote, humbabaishi chochote. Kinachombabaisha mtu ambaye ameokoka ni mtu kuona kwamba mtu anamtumikia Mungu ndio anatamani vile mtu ambaye anamtumikia Mungu, jinsi alivyotoka kwa Mungu, jinsi alivyofanya kazi mbalimbali, jinsi alivyotumia na Mungu, vivyo hivyo atavitamani. Mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu anamheshimu mtu ambaye anamtumikia Mungu na amejitoa, yuko tayari kujitoa kwa chochote, na jinsi anavyompenda Mungu, jinsi anavyotoa muda wake, huyo ndiyo ambaye anamheshimu. Lakini hata mheshimu mtu ambaye muoga, ambaye hawezi kuweza kuwa shahidi. Kuwa shahidi ni kuwa tayari kufa. Kutoa ushahidi, ushahidi wa kweli, kutoa ushahidi ni kazi ndogo, sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutoa ushahidi ni hatari. Natoa shahidi mtu aliua, naambia toa ushahidi, sema yeye uliua, ulitumia kisu, ulitumia njia hizi. Sio kazi ndogo. Shahidi ni mtu ambaye una uhakika, uliona kwa macho yako, umekutana nayo, unaishi maisha yale. Huyo ndio shahidi. Sio unasikia, sio uliambiwa. Naenda kutoa ushahidi, niliambiwa. Hapana, ni maisha tunayoishi ambayo tunahakikishia. Tukisema Yesu anaponya, tuliwahi ponywa. Anabariki, tumebarikiwa. Tumeacha dhambi, tumeacha dhambi. Tumejaa upendo, tuna upendo. Unachohubiri, unachosema, unachotoa ushahidi, Yesu anaokoa, tumeokoka. Sio unasema Yesu anaokoa, wewe hujaokoka. Acha dhambi, umeacha dhambi, unamtumikia Bwana, niko tayari kwa lolote, unakuwa tayari kwa lolote kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ushahidi halisi kabisa ambao tunatakiwa kuweza kuwa nao. Kwa hiyo mtu akijazwa Roho Mtakatifu, subiri ndio kama mtu atajazwa Roho Mtakatifu hatakuwa mwoga, hata kama binti hatamwacha Yesu, atasimama imara. Kijazo tu Roho Mtakatifu, kuna kitakachokubabaisha hapa duniani. Kuna binti kitakachokubabaisha, mama, kuna kitakachokusumbua ukijazwa Roho Mtakatifu. Ukiwa pamoja na Mungu huyu uliye naye, Mungu huyu ambaye tunamtegemea, hutaogopa chochote. Hutaogopa chochote, unabaki na Yesu wako. Utajitenga na vitu vibaya vyote, kwa sababu unaweza kuondoka saa yoyote. Na maisha kama ulionayo, maisha mabaya, unaondoka unakwenda jehanamu. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msaidie, unaweza kuondoka saa yoyote. Na kuna mwalimu hapa ameondoka, Mwalimu Lubaga. Lakini alikuwa anafanya kazi, ametoka huko, anafanya kazi, anaenda, lakini fika jioni kapata ajali, kafa pale pale. Sasa imagine kama hujatengeneza mambo yako, unabaki na madudu madudu ya dunia. Achana na mambo ya dunia mengine hayo, huyu hivi. Tulia, kaa kwa Yesu, mtafute Yesu. Acha tu maneno hivi hivi, acha tu maficho ficho. Mungu akusaidie. Ukishajazwa Roho Mtakatifu, achana vitu vingine vyovyote vile, utakupeleka jehanamu. Hujui utaondoka saa ngapi, utaondoka wakati wote. Na Mungu atusaidie.
Bishane na Roho Mtakatifu anachokuonya usikifanye, acha kukifanya. Roho Mtakatifu amekataza vitu mbalimbali, acha kuvifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anahimiza habari za kujazwa Roho Mtakatifu, sio habari ya dini ya Kipentekosti, sio habari ya TAG, sio habari ya dini fulani. Habari ya kujazwa Roho Mtakatifu ni habari njema kutoka Bwana Yesu, ni agizo la Bwana Yesu, ni maandiko matakatifu, sio habari za dini, ni agizo la Yesu mwenyewe. Anatuagiza tujazwe Roho Mtakatifu, ndipo tukae mashahidi katika Yerusalemu, Uyahudi, hata Samaria, hata mwisho wa nchi. Sio habari ya dini, hii ni habari ya neno la Bwana. Kuna mambo mengine ni mapokeo ya dini, hii sio mapokeo ya dini, ni agizo la Mungu ambalo ameagiza tulifanye. Na ndio tofauti iliyopo kati ya makanisa ya Kipentekosti na makanisa sio ya Kipentekosti. Tofauti yake ni kujaa Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu, basi hii dini itakuwa sana madhehebu mengine ambayo hana miujiza, hana uponyaji, hana matendo makuu ya Mungu. Itakuwa sawa huko tulikotoka. Kwa hiyo itakuwa hamna tofauti yoyote. Utofauti wetu ni kujaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kama umeokoka lazima uwe Mpentekosti. Bwana Yesu asifiwe sana. No, songea hama hapo juu hapo, ungekaa hapo. Unajua usisogee hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kama ni Mpentekosti, kama ni Mwassemblies, hujajazwa Roho Mtakatifu, wewe sio Mpentekosti bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nasema kama hujajazwa Roho Mtakatifu, wewe sio Mpentekosti. Sana dini zingine, Wapentekosti ni wanaonena kwa lugha, waliojaa Roho Mtakatifu ndio anaitwa Mpentekosti. Kama uneni kwa lugha, wewe bado kufika level ya Pentekosti. Pentekosti ni kunena kwa lugha na kutabiri na kutembea na vipawa na karama na kutabiri. Huo ndio Upentekosti. Na kama umepoteza, lazima umepoteza Upentekosti wako, sio Upentekosti umepoteza, lazima urudishe Upentekosti wako. Kama hujajaa Roho Mtakatifu, tafuta Upentekosti, usikubali kukaa bila Roho Mtakatifu. Wote ambao walikuwa wameokoka wakajazwa Roho Mtakatifu, wote hawakukubali kuishi bila Roho Mtakatifu. Usikubali kuingia na kutoka ndani ya kanisa la Bwana bila kujaa Roho Mtakatifu. Kuna watu wanaingia na kutoka ndani ya kanisa la Bwana, anaingia na kutoka hajajazwa Roho Mtakatifu. Tunataka watu wote tujae Roho Mtakatifu. Mzee wa kanisa amejaa Roho Mtakatifu, shemasi amejaa Roho Mtakatifu, praise team imejaa Roho Mtakatifu, wanakwaya wote tumejaa Roho Mtakatifu, kila mshirika amejaa Roho Mtakatifu. Sianze kutuimbia wakati hujajaa Roho Mtakatifu, utatuimbia kwa akili zako. Tunataka Roho Mtakatifu afunike mahali pale. Mchungaji hao amejaa Roho Mtakatifu, wote tunashangaza hizi. Hiyo ndio ambayo itakuwa ni Pentekosti. Kwa hiyo usikubali. Na kama umeacha kunena kwa lugha, inapita siku nzima hujanena kwa lugha, wewe ni Pentekosti nusu, mpaka wengine mpaka wiki bado uneni kwa lugha. Pentekosti nusu. Pentekosti halisi ni muombaji, kila siku ananena kwa lugha na shangaraizi shakarabo koshataya. Huyo ndio Pentekosti. Sema amen. Haleluya. Itakuwa sio Pentekosti. Napita siku hujanena kwa lugha, hujampa nafasi Roho Mtakatifu, unaomba tu kwa akili. Na maombi yote ambayo anaomba kwa akili ni machache sana kujibiwa. Unajua Mungu anajibu maombi yote. Mungu anasikiliza maombi yote. Lakini maombi ambayo anaweza kajibu yote ni wale wanena kwa lugha, kuomba katika lugha. Hayo lazima maombi yajibiwe. Maombi ambayo unaomba wakati unanena kwa lugha, hayo maombi yote unaomba katika lugha lazima yajibiwe. Maombi kwa sababu kuna aina mbili za kuomba kwa akili na kuomba kwa roho. Unaweza ukaomba kwa akili Mungu akakusikia au asikusikie, kwa sababu unaweza kuomba vibaya kwa akili zako. Lakini unapoomba kwa lugha lazima lile ombi lijibiwe, kwa sababu Roho Mtakatifu anaomba sawa sawa na mapenzi yake, anaomba hitaji maalum, anaomba kitu kinachotakiwa, anapeleka kinachotakiwa ambacho hakiwezi kuba, ambacho kinakubalika. Roho Mtakatifu hawezi kupeleka jambo ambalo litakataliwa na Bwana, atapeleka.
Ndio hivyo umuhimu wa kuomba kwa Roho Mtakatifu. Si hebu nataka kutoka kwenye neno langu. Ngoja turudi kwenye neno. Tuangalie kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye missionari wa kwanza wa kuanzisha makanisa. Roho Mtakatifu, bila Roho Mtakatifu sisi hatusingekuwa tumeokolewa. Roho Mtakatifu alimtuma Yesu kuwa missionari na Roho Mtakatifu akaingia hapa na akalianzisha kanisa. Lakini wakati huo Roho Mtakatifu pia sasa ndiye missionari wa kwanza ambaye alianza kueneza kanisa na kuwatuma watu waende mahali sehemu mbalimbali ambapo panahitajika kwamba watu wapokee wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndio missionari wa kwanza. Ndio missionari wa kwanza. Ndio missionari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia huyo Roho Mtakatifu ndio anahubiri, anashuhudia ndani ya roho zetu kumhudumu mwenye dhambi. Kwa ndio anaanzisha, ndio missionari wa kwanza ambaye anaenda kufungua makanisa maeneo mbalimbali. Ndio anawatuma watu kwenda kufungua makanisa, kwenda kukutana na watu mbalimbali maeneo mbalimbali. Kama sio Roho Mtakatifu pengine usingeokoka. Kama sio watu waliojaa Roho Mtakatifu usingeokoka. Tumeokolewa lakini hatuko tayari kuwapeleka wengine, kuwapelekea watu injili wengine. Tumekaa na Roho Mtakatifu tu, tumekaa naye wa kwetu. Na ndio maana hatuoni matokeo makubwa kwenye maisha yetu. Mungu atusaidie sana. Roho Mtakatifu atakuwa anasema upeleke injili kwa watu ambao hawajaokolewa. Ulete watu. Miaka iliyopita, miaka ngapi hujaleta mtu hata kwa Bwana Yesu hata mmoja. Sidhani kama Roho Mtakatifu anakuacha tu kaa hivi. Wakati kanisa la Assemblies of God linaanzishwa kule Igale Mbeya, Roho Mtakatifu aliingia ndani ya Paul, akaingia ndani ya Missionary Paul kule Marekani, wakati anamuomba Mungu, wakamtuma aende India, lakini yeye Roho Mtakatifu alikuwa analia Aba, Aba, analia, anaonyesha anatumika na Waafrika, yuko katikati ya Waafrika. Wakasema kama naenda huko sisi hatuwezi kusaidia. Akasema nitamtii Mungu na nitamtii Roho Mtakatifu. Wakati wanaona tu Wanyakyusa wanakufa dhambini kule mbele. Tanzania watu wa Afrika wanaabudu miungu na majoka. Kwa hiyo akatiu, akajibidi atumie gharama mbinu zake, Roho Mtakatifu kumsaidia. Akafika mpaka pale Igale, akawakuta wanaabudu majoka pale na milima kule, wako mahali pale. Akaingia mahali pale, akaingia katikati ya miungu, akapiga magoti huku akimejaa Roho Mtakatifu. Miungu ikasambaratika, anga likafunguka, kaanza kuhubiri Injili, watu wakaanza kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ikapigwa, na wanawake ni rahisi sana kupokea Roho Mtakatifu kuliko wanaume. Mtu wa kwanza kuokolewa alikuwa mwanamke, alikuwa anaitwa Angalile, akapokea Injili pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akapokea Injili, kawa wa kwanza mahali pale, akafika pale, wakaendelea na kule hata Marekani mtu wa kwanza kupokea Roho Mtakatifu alikuwa mwanamke anaitwa Suzette. Ndio alikuwa wa kwanza kupokea Roho Mtakatifu. Kabla mchungaji wake hata hajapokea Roho Mtakatifu alipotea wakati wamepoa. Huko yeye akawa nani? Akasema niwekee mikono, akawekea watu mikono pale. Roho Bwana akashuka. Kaanza kunena kwa nguvu, akanena kwa nguvu. Roho Bwana akashuka, watu wakaanza kutamani kunena kwa lugha. Watu wengine pia wakaendelea, na watu wengine wakatamani Roho Mtakatifu, na wengine wakaambukizwa, na wengine wakaambukizwa. Mwisho kundi pale watu wakajaa Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya, haleluya. Na mara mmoja anapoanzisha mmoja akijaa Roho Mtakatifu, akijaa Roho Mtakatifu, akishukiwa na Roho Mtakatifu kinabii, huwa tunaambukizana na wengine wanapata kiu na kufunguliwa.
Amina.
Pangia hapa Mbeya akahubiri, akaokolewa pale, akaendelea kupiga injili, wakaokolewa watu. Lakini Roho Mtakatifu ndiye aliyefanya kazi hiyo ya kuleta kuja kufanya missionary. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana kazi hiyo Ya kuja kulijenga kanisa, kulianzisha kanisa na kuliendeleza kanisa. Huyo Roho Mtakatifu ndiye anafanya kazi ndani yetu kupewa msukumo tuwahubiri watu. Ukiona una msukumo wajua wenye dhambi, ujue umepoa, Roho Mtakatifu umemzimisha. Lakini Roho Mtakatifu angetamani unamleta mtu mmoja ambaye hajamjua Yesu, anaishi maisha mabaya, ungemshuhudia, uone kiu, mhurumie. Wanafanya madudu ya ajabu ya aibu, wanatembea, wanalewa huko ovyo, ungewahurumia, ungewapeleka Injili. Wanaabudu miungu na mapepo, ungewapeleka Injili. Na tumnyang'anye shetani, ungemnyang'anya mateka aliyo mikononi mwa shetani, ungemnyang'anya watu. Kushuhudia na kuokolea mtu ambaye yuko katika nguvu za giza na ukamtoa pale, ni kama umemnyang'anya shetani mateka mikononi mwake na umemletea Yesu Kristo aliye hai. Ningetamani watu katika hii WK wanawake wenzenu, nilikuwa napata shuhuda, wako kushuhudia. Wako kushuhudia siku zingine za Alhamisi unakuwa kushuhudia. Jana kunaambia binti yangu wa mtoto wangu yuko ameokoka, yuko TAG, baba zao kwa AGT, yuko TAG. Kaambia baba, naomba maandiko, anipa na maandiko yote ya WK, kama nisaidie fafanuzi. Sasa mimi ndo nahubiri Jumapili, kwa nahitaji fafanuzi, anahangaika. Sema tumetoka kushuhudia, wako mitaani kushuhudia. Mnafanya nini? Ananipa shuhuda. Wako kule Chunya wamnunulia mchungaji wao gari, japo kigari kadogo, lakini wajitahidi wamnunulia gari mchungaji wao, na wako kushuhudia. Ni kanisa kako moto moto kweli. Nimeenda kushuhudia pale ndipo nilipohubiri, Kiwete alikuwa ametembea mahali pale. Ni kanisa japo walikusanyika makanisa kama Kimara nzima walikusanyika mahali pale. Kwa hiyo akawa anachukua maandiko, anasema kuandaa ujumbe wa Jumapili. Lakini anasema tulikuwa mitaani kushuhudia kuleta watu kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo ni wakati huu ujitahidi kufanya kazi hiyo. Roho Mtakatifu awe hai ndani yako, mpe nafasi, mpe nafasi atende kazi, afanye mambo mema. Mpe nafasi Roho Mtakatifu asababishe kwamba unafanikisha kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia ndiye anasababisha vitu vitokee. Roho Mtakatifu ndiye anasababisha vitu vitokee. Katika kitabu cha Mwanzo pale tumeshaona pale Mwanzo 1 mstari wa 2 mpaka wa 8. Ndio alikuwepo katika uumbaji. Ndio alikuwepo katika uumbaji, katika kuumba alishughulika pale kuumba vitu vikatokea. Vitu vikawa vimetokea. Nyuma yake katika lile neno linalotamkwa linakuwa na Roho Mtakatifu. Linakuwa na Roho Mtakatifu. Lishakuwa na Roho Mtakatifu, neno unalotamka sio neno lisio na Roho Mtakatifu, haliwezi kuumba kitu. Watu wanasema tamka kinywa kinaumba na nini, lakini kinaumbwa na kitu gani? Kinaumbwa wakati kuna Roho Mtakatifu. Nyuma yake kuna Roho wa Bwana ambaye anaenda kusababisha kwenda kuumba. Lile neno linalotumwa liambatane na Roho Mtakatifu. Ibrania 55, Isaya 55 mstari wa 10. Kile unachotamka lazima kiendane pamoja na neno la Mungu. Tamani tusome, kama mmesoma mmepata, unaweza kusoma.
Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula.
Endelea.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani mbele yenu. Mlima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Badala ya michongoma utamea msonobari, na badala ya migiri.
Inatosha. Inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile neno alilotuma litafanya kitu, litakuwa na kitu wakati umejazwa Roho Mtakatifu. Ndio linaumba vitu, unapotamka na vitu vinaumba, vinatamka na Roho Mtakatifu. Mungu aliumba akiwa na Roho Mtakatifu, vitu vikawa vinatokea, vinaumbika katikati ya maisha yako. Wakati umejazwa Roho Mtakatifu, kutamka vitu vitaumba, vitaumbika, vitatokea, vitafanyika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Oh, nakutakia katika maisha yako na katika maombi yako ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, vitu utakavyotamka vikaumbe lile jambo unalotaka na unalolisema. Neno la Bwana lisirudi bure na maombi yako yasirudi. Kile kilichotamkwa ndani ya uwepo wa Roho Mtakatifu kisiwe bure, kiwe na kitu katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haya, Roho Mtakatifu, kazi nyingine za Roho Mtakatifu kuhakikisha wenye dhambi hukumu. Kazi kuhakikisha wenye dhambi hukumu ndani ya moyo wao. Watu wote, mtu yoyote anayeokoka, tutasoma haraka haraka, sitahubiri mingine, nitakutania maandiko. Yohana 16:8. Yohana 16:8. Bila Roho Mtakatifu hawezi kuokoka. Bila mtu Roho Mtakatifu huwezi kuokoka. Ukiona mtu umeokoka, ujue nani amekuokoa? Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu huwezi kuokoka. Roho Mtakatifu hushuhudia na kuchoma mioyo na kuhakikisha kwamba wewe ni mwenye dhambi. Matendo ya Mitume 2:37. Akawashuhudia pale, wakachoma mioyo, wakaokoka, wakasema tufanye nini? Unapokuwa unasema neno la Bwana, tunapohubiri, kumbuka kwamba wanachoma. Roho Mtakatifu anaenda kuhakikishia habari za dhambi na dhambi zao, wanachoma mioyo, wanaamua kuokoka. Ukiona mtu ameokoka, ni uwezo wa Roho Mtakatifu, amemshuhudia, amemhubiri, amemhakikishia uovu, anamsisitiza kwamba jehanamu utakwenda, utaangamia. Kazi hiyo ya Roho Mtakatifu itakuwa ikifanya kazi. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ukishajazwa ni kutufundisha kwenye kweli yote. Yohana 14:26, nisomee pale. Kutufundisha kwenye kweli yote. Kutufundisha kwenye kweli yote. Yohana soma
Yohana 14 mstari 24. Mtu asiyenipenda yeye, 14:26.
26.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Amen, rudia tena.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya Roho Mtakatifu kutufundisha. Habari za Roho Mtakatifu, kujaza na kuendesha na Roho Mtakatifu. Hakuna mwalimu mwingine zaidi ya Roho Mtakatifu ambaye atakufundisha katika maisha ya kuishi na mambo mengine. Hakuna askofu wala mnani atakufundisha mambo mengine. Roho Mtakatifu mwenyewe ataanza kukufundisha na kukuelekeza jinsi ya kuweza kufanya. Wakati Yesu anaondoka, wakasema ya kwamba nani atakayetusaidia na matatizo? Akasema nitawaletea msaidizi mwingine atakayewasaidia, atasimama mahali pa kusimama mimi, atasimama yeye tena, atakuwa ndani yenu, atakuwa ndani yenu. Yaani nikiondoka mimi kutakuwa na faida nyingi na maarifa mengi na mambo mengi makubwa na ufunuo mkubwa zaidi ya mimi niliyoko hapa. Mimi nikiondoka kuna mambo makubwa ya kiroho na miujiza mingi itatokea zaidi ya mimi nikiliyoko hapa. Leo mimi nafanya miujiza tu Yerusalemu, kule Afrika hakuna anayefanya, lakini nikiondoka mimi nitamwachia Roho Mtakatifu, atakuwepo kila mahali ambapo linatajwa neno langu kokote duniani, atafanya miujiza ninayofanya kila eneo, ataenea ulimwenguni kote, popote nitia jina langu, atafanya kazi zangu ninazozifanya na zaidi ya hizi ninazozifanya, kwa sababu yeye atakuwepo kila mahali. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu sasa hivi tunaye Yesu, tunaye zaidi ya Yesu aliyekuwepo nyakati zile, kwa sababu mambo anayofanya Roho Mtakatifu ni makubwa katika maisha yetu. Anatufundisha, anatusaidia jinsi ya kuishi pamoja na Bwana, na yeye ni mwalimu. Hakuna chuo kikuu, hakuna chuo kikubwa kama chuo cha Roho Mtakatifu. Ndiyo chuo kikubwa kuliko vyuo vyote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ni mwanafunzi wake wa Roho Mtakatifu na Yesu.
Amina.
Uko darasani na mwalimu wako ambaye anakufundisha ni Roho Mtakatifu, ndio anayekufundisha. Anajua yote, anafahamu yote, kila chote anafahamu zaidi ya walimu wote. Yeye ni mwalimu wa walimu. Kwa hiyo anatufundisha katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sehemu nyingine waraka wa kwanza Yohana 2 anasema 26 kama sikosei, hana haja kuwafundisha, mafuta yaliyo ndani yenu yatawafundisha. Kisha okoka, kuna vitu vingine hakuna atakayekufundisha wala hawezi kujua, lakini Roho Mtakatifu atakufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Atakufundisha Roho Mtakatifu mambo mengine, kufundisha. Kwa hiyo ni muhimu uweze kuwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kazi zingine si ya 6, si ya 7, usisahau kuandika. Korinto wa kwanza 6:11, kututakasa. Korinto wa kwanza 6:11, maandiko mengi. Kututakasa. Petro wa kwanza 1:2 na Wathesalonike 2, Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 13. Uliopata somo wa Korinto.
Na baadhi yenu nalikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
Petro wa kwanza 1:2. Petro wa kwanza. Mtakuwa na mazoezi mwishoni. Tumalize mapema.
Kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo. Neema na amani ziongozwe kwenu.
Kazi ya Roho Mtakatifu ni kufanya mtu awe mtakatifu. Mtakatifu. Shangaa naye ndio anakuleta utakatifu ndani yako. Shangaa utaona dhambi ni kinyama, unakuwa mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kufanya uwe mtakatifu. Roho Mtakatifu hutuondolea dhambi. Tuondolea dhambi, shauku yote ya dhambi, hututakasa. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Unaitwa utakatifu wangu ulioko duniani. Nani anawatakasa? Ni Roho Mtakatifu, ndio atasafisha uchafu wote. Nashangaa unaishi maisha hata kama ulikuwa mtu wa namna gani, unasafishwa, unakuwa msafi. Tumeokolewa, tunasafishwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu kazi nyingine hutuongoza. Rumi 8:14. Rumi 8:14. Nisomee.
Warumi 8 mstari wa 14, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu mara nyingi hutusaidia kutuongoza. Wakati mwingine hatujui tunachofanya, hatujui tunachokwenda kufanya, hatujui tuendako, hatujui tufanye nini. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu atakusaidia kukuongoza kule uendako, usikotakiwa kuenda, unaotakiwa uweze kufanya na ambayo hutakiwi kuweza kufanya. Atatuongoza kwa njia. Kwa hiyo ndio kazi yake kuweza kutuongoza. Na ukianza kuongozwa na Roho Mtakatifu utakuwa salama. Utakuwa salama. Utakuwa kuzuia wakati mwingine. Roho Mtakatifu kusaidia. Tuna makosa mengi. Kila mtu ana madhaifu, kila mwanadamu ana madhaifu, lakini ukishaokoka anakusaidia. Unashangaa mimi wakati mwingine Roho Mtakatifu anakusaidia. Unaona jambo zuri tu la kusema, linapendeza, linafurahisha hata kusema. Roho Mtakatifu anakuambia no, usiseme hilo. Mara moja nikaongea na mtu fulani habari fulani, nikazungumza habari fulani, nikasimamisha mara moja, nikakata mwelekeo mara moja, nikaenda mwelekeo wa Roho Mtakatifu. Mwelekeo wangu nikauacha, niliyotaka kuendelea mazungumzo kuendelea, nikayakata yale kwa sababu yalikuwa yasingeleta maana nzuri. Hapo kulikuwa na mtego. Naacha mara moja. Kwa sababu ndio. Kwa nini unataka kusema kitu, ndio utakuta umkosei Mungu. Mungu katikati ya maongezi mnapiga story, mpiga story, Mungu anasema mnanikosea. Mnapiga story, mnamsema sijui na nini nini nini, mnanikosea. Shangaa tu pale maongezi unaongea umekosa amani, unaachana nao kwa sababu anajua haya yatakuharibia maisha yako, anakuharibia baraka zako, anachepua mchepuo. Sasa basi bwana, tuendelee na mambo mengine, tuendelee na mambo mengine. Roho Mtakatifu anaona, anakuongoza vitu vya kufanya, vitu vya kutenda. Anakuongoza biashara gani ufanye, safari gani usafiri, uishi na maisha ya namna gani. Huyo Roho Mtakatifu sababisha. Ukisoma, tuongee kwa sababu japo muda, ukisoma maandiko mengine, Matendo ya Mitume 16:7 na Matendo ya Mitume 20, hebu tuyasome pale. Matendo ya Mitume 7.
Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bethania, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
Roho wa Bwana, Roho wa Yesu afanye nini?
Hakuwapa ruhusa.
Matendo ya Mitume 20:22. Kumbe tunatakiwa tupewe ruhusa kila jambo tunalofanya tukitaka tufanikiwe, hata kama zuri, kama hajakupa ruhusa achana nalo.
Basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko.
Endelea.
Isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji unishuhudia akisema ya kwamba vifungo na ziki vya ningoja.
Unishuhudie.
Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo wangu na kudumu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote mliohubiria ufalme wa Mungu, nikienda huko na huko hamtaniona uso tena. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yeyote.
Hebu soma mstari wa 22, rudia mstari wa 22.
Mstari wa 22. Basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale anasema Roho wa Bwana hakuwapa ruhusa, 16 pale. Sawa. Hakumpa ruhusa. Kwa umepokea Roho Mtakatifu yuko ndani yako, hatujiendeshi maisha sisi wenyewe, maisha yetu yanaendeshwa na Roho Mtakatifu, misukumo ya kufanya vitu mbalimbali na mwenendo na maamuzi mbalimbali tunaendeshwa na Bwana. Roho wa Bwana hakumpa ruhusa aende kule, alitamani aende kule, Roho Mtakatifu anamwambia no, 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 rudi huko, anamtia narudi. Lakini hapa anamfunga vifungo, anamlazimisha kwamba hawezi kwa hajui atakayomkuta, lakini anashuhudia kwamba atapeleka injili nyumba kwa nyumba, kisha anaenda kule, anashuhudia na hilo jambo, huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaongozwa na Roho Mtakatifu juu ya kufanya mambo mbalimbali. Ukipokea Roho Mtakatifu, kama wewe ninapoongea habari hizi uliyejaa Roho Mtakatifu, naamini ni shahidi, unayajua kwa sababu unayaishi hayo, na watu kwa namna hiyo wamefaidika. Oh, naamini ya kwamba ukifanya hivi utafaidika sana, utafaidika katika maeneo mbalimbali kwa sababu ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kama unaongozwa na Roho Mtakatifu yuko vizuri, utaongozwa juu ya biashara unakwenda kufanya. Kama ile biashara ufanye au usifanye, utaomba ruhusa kwa Roho Mtakatifu. Kama mradi unataka ufanye, utaomba ruhusa kwa Roho Mtakatifu. Kama unataka kuoa mwanamke mwanaume, utaongozwa na Roho Mtakatifu. Kama unataka kuolewa na mwanaume, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Kama unafungua kazi yoyote, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Habari ya mashamba yote, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Jambo lolote tunamhitaji Roho Mtakatifu atupe kibali, atusaidie, ndipo itakuwa salama kwetu na mafanikio. Hautafika mahali ambapo utakwenda kushindwa, hautafika mahali ambapo utashindwa, kwa sababu umeongozwa naye yeye mwenyewe huyu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utatembea na kwenye ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, saidie. Roho Mtakatifu ni yako akiwa ndani yako, usimfanye kama mpangaji wa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu usimfanye kama mpangaji wa nyumba ambaye unampa masharti jinsi ya kuishi. Mwenye nyumba ndio ana masharti jinsi ya kuishi kwenye nyumba hiyo, ndio anakupa maelekezo ya kuweza kuishi na jinsi ya kufanya. Japo umepanga unalipa kodi, lakini kuna maelezo na taratibu na kanuni za kuishi kwenye nyumba hiyo. So ukimfanya Roho Mtakatifu kama mpangaji, Hawezi kukusaidia. Lazima ufanye Roho Mtakatifu kama ni mwenye nyumba. Haleluya!
Amen.
Yeye ndiye anayetoa maelekezo na jinsi ya kuishi na jinsi ya kufanya vitu vyote viko pale, ndipo utakuwa salama. Usimwampe Roho Mtakatifu ajiachie kuongoza kusaidie. Oh, maisha yako ya wokovu itakuwa mepesi, maisha yako yatakuwa sio magumu. Utakutana ugumu wote siku zote za maisha yako, utakutana na mpenyo mahali ambapo pagumu, mambo ambayo hayawezekaniki, yeye atakuongoza yafanyike mepesi na uweze kuvuka. Atakuongoza, atakusaidia uweze kupita salama na uweze kuishi kwa usalama zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia kazi nyingine Roho Mtakatifu husaidia kuomba, tusaidia kuomba. Warumi 8:26 husaidia kuomba huyo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mmoja na udhaifu katika kuomba na mapungufu, lakini Roho Mtakatifu akishaingia ndani yako ataanza kusaidia kuomba. Ukiona watu wanaomba muda mrefu, ukiona watu wanaomba muda mrefu kwa sababu wamejaa Roho Mtakatifu, wanasaidiwa na Roho Mtakatifu. Kuna watu wanaomba masaa 3, kuna watu wanaomba masaa 6. Lakini mwenzangu na mimi, ukiomba dakika 5 umechoka, dakika 10 umechoka, uko hoi unasinzia. Chache wanaomba lisali moja. Mungu akusaidie utakapojaa Roho Mtakatifu. Shangaa kwamba una uwezo wa kuomba masaa mengi na uchoki na sio shida na sio tabu, kwa sababu anakusaidia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tena anasema tusaidia kwa kutuombea kwa kuugua usikoweza kutamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatuombea usikoweza kutamka, anashughulikia kila haja, kila haja ngumu, kila haja ambazo huziwezi, yeye anakusaidia kuweza kutamka, ukupelekea hitaji lako, ukupelekea mahitaji mbalimbali ambayo hata wewe usingeweza kuyapeleka, yeye atayapeleka, ambayo ingekuangamiza yeye atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kazi nyingine ni mfariji. Yohana 14 mstari wa 18. Kazi nyingine ni mfariji, kutufariji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapopitia katika magumu na katika matatizo na katika shida, yeye ni mfariji. Unakuwa umekata tamaa, yeye atakuja kufariji. Roho Mtakatifu kufariji. Pia ni advocate, wakili wako, na mambo usiyoweza kusema, yeye ni mtaalamu mambo ya rohoni kukusemea mbele za Bwana. Wakili ni mtu ambaye anasimama badala ya wewe, anajua vifungu, anasimama mbele za shetani na mbele za Mungu. Yale ambayo shetani amekushtaki kwenye kesi, anasimama yeye na ananukuu vifungu, anachukua vifungu vya Biblia, anamwambia shetani, anamkumbusha Mungu. Utashangaa mambo yako yanaenda vizuri. Yohana 14:18 pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni muda umeenda, tunafafanulia. Ni Yohana 16:13, tusomee pale. Utufunulia mambo yajayo, tumalizie hayo. Utufunulia mambo yajayo. Nisomee Yohana 16:13 na 14, Amos 3:7.
Yohana 16:18.
16:13.
Yohana 16 mstari wa 13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Mambo yajayo atapasha habari zake. Amos 3:7. Amos 3:7.
Amos 3 mstari wa 7. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Amen. Kazi nyingine Roho Mtakatifu na kazi mambo mengi. Ukiwa na Roho Mtakatifu na faida kubwa sana. Mambo yaliyo mbele yako atakufunulia, mambo yanayokuja mabaya, mambo yaliyopangwa. Sicheze na mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu. Yaani kabisa. Kuna mambo mengine mimi nashangaa Mungu anavyoyaleta mambo. Mtu anaendesha mambo, unaweza kufikiri kwamba watu hawajamjua au mtu anakuja, kumbe Mungu amekufahamu.
Anafahamu yote unayofanya, kitu vyote ambavyo unafanya. Kuna rafiki yangu mmoja, rafiki yangu kabisa, rafiki yangu kabisa, lakini bila kujitambua tunaongea vizuri, kumbe yuko kinyume kabisa. Anaongea vitu vingine tena vya kunizuilia nisifanikiwe, nisonge mbele. Lakini Roho Mtakatifu akanukua, akamkamata, akamletea. Sasa kibaya zaidi, mimi najua yeye hajui kama mimi najua. Ndio wa Roho Mtakatifu. Mimi najua, hiyo ndio mbaya zaidi. Unajua kama mtu ambao unajua yeye hajui ni hatari, si ataendelea kujileta. Si ataendelea kujileta kwenye mtego. Ndio anajimwaga ujinga wake na analeta vitu vyake. Ndio anaendelea kuvileta vitu vyake. Mimi namsikiliza tu, ndio anaendelea kujichora, sema wewe ungejua ungeacha tu. Kwa sababu ndio anaenda kuleta vitu vingine, anaendelea kuleta vingine. Vinakuwa ni shida. Lakini ikanisaidia hiyo kumtambua mtu na kumfahamu mtu. Na sikumwambia, ila najua kujihadhari tu na kujihadhari. Subiri siku ikifika, wakati ukifika, maana unapo inabidi Roho Mtakatifu aliyekusaidia uwe mtulivu. Ukiwa mtulivu, ukipewa jambo, bidi uwe mtulivu. Ukiwa sio mtulivu, utaharibu kila kitu. Utaharibu kila kitu. Na kwa nini Mungu hawatumii watu wengine? Akikwambia Mungu unavuruga, una utulivu. Kwa hiyo Mungu ataacha kukuletea siri zilizofichika kwa sababu utavuruga. Inabidi uwe mtulivu mpaka vitu vifikie wakati kushuhudia. Sasa Roho Mtakatifu anachukua mambo yote yale, anaweka pale yote mambo ya adui au na nini. Sasa unaweza kumfanya mtu unamfahamu kabisa kabisa kabisa, vitu vya siri anakuzuilia usisonge mbele, usifanye nini. Lakini Roho Bwana anakuonyesha, unaanza kuepuka. Na kwa Roho Mtakatifu mara nyingi anafanya kazi hiyo ya kutujulisha mambo ambayo yanakuja. Kama kuna hatari, ni Roho Mtakatifu atakuonyesha kuna hatari itatokea. Anakuambia. Kwa nini Paulo anazuiliwa kwamba usiende kule mpaka apate kibali? Mungu anafahamu kule mbele kuna kitu gani, maisha yako kuna kitu gani. Kwa mtu ambaye ana Roho Mtakatifu akai hivi hivi, mambo hata kama mambo mengine akwambii, lakini mambo nyeti na makubwa ambayo yana hatari lazima Mungu atayaachia. Lazima Mungu atayaweka wazi. Lazima Mungu atayafunua. Ataweza ili aweze kuweza kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo utafanya hivyo, utasababisha kwamba uwe salama na upone. Kama ni hivyo, Bwana Yesu hata wakati wa kuja Bwana Yesu nafikiri atakuacha kama uko karibu na Roho Mtakatifu. Atakuandaa mazingira hayo kujiweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wakati mwingine Roho Mtakatifu atakuita uingie kwenye maombi pia kama kuna hatari. Kama kuna hatari. Atakuita nyakati ngumu, atakupa mzigo wa kuomba. Tuanze kupewa mzigo wa kuomba. Tupa mzigo wa kuomba ili uendelee, uchukue mzigo wa kuomba. Atakupa mzigo wa nchi fulani au mzigo wa rafiki yako endelee kumwombea. Pengine ingia kwenye hatari, pengine ingia kwenye balaa, pengine ingia hata kuanguka. Atakupa mzigo uanze kumwombea. Mara nyingi kama kuna tatizo mtu kama ni tatizo, Roho Mtakatifu Mungu kanisa kwa pendo atakupa mzigo uanze kumwombea mtu fulani. Uanze kumwombea binti fulani anaelekea kwenye hatari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tunacheka tunatembea hapa. Lakini Mungu anajua mtu hapa mmoja amechoka. Amechoka kabisa. Anaenda pengine kuweza hata kuanguka. Roho Mtakatifu anafahamu. Pengine kuna mtu anaingia kwenye hatari. Kwa Roho Mtakatifu ataanza kukupa mzigo. Kama uko vizuri kiroho, ataanza kukupa mzigo wa kwanza kumwombea yule mtu na juu ya maamuzi anayokwenda kufanya, juu ya hatari anayokwenda kufanya, juu ya kitu anayokwenda kufanya. Ataanza kukupa ndani, ataanza kuugua, ataanza kuomba na kulia na kuomba na kumtafuta Bwana na Ngumu. Au kama alifahamu alikuonyesha, okay, vipi bwana unapitia nini? Kuna shida gani? Ndio kwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa tatizo hivi na hivi. Kama tuwatiifu, mambo mabaya hayawezi kutokea katikati ya kanisa, mambo mabaya hata kutokea kwenye familia yako, mambo mabaya mengi mazito na magumu yanatukuta. Hatujajua kumtumia Roho Mtakatifu, hatumsikilizi Roho Mtakatifu. Tumeingia kwenye shida, hatujamsikia Roho Mtakatifu. Na kuambia yote yaliyokukuta, sio kwamba Roho Mtakatifu hakukuambia. Roho Mtakatifu alikuonya, Roho Mtakatifu alikuambia uombe, Roho Mtakatifu alichukua hatua, hukuchukua hatua, jambo linatokea, ndio unachukua hatua za kuweza kuomba. Lakini hapa inahitaji uchukue gharama kubwa, ambapo ungechukua gharama nyepesi na kuliondoa kwa uwepesi bila ulikaidi ukuchukua hatua. Ndio maana mambo yanakuwa magumu. Nakwambia mambo yote yanatokea magumu na mazito. Mungu alishasema na sisi, aidha hatukumuelewa au tulipuuza. Tungeweza kuepuka na kuepuka hayo. Kwa napewa mdogo wangu watatu. Kwa anaumwa sana, kanipigia simu, anipigia simu, kanipigia simu. Baada kidogo nikaona roho ya mauti. Kaanza kupambana na kuikemea. Nikaikemea na kuivunja. Nikaikemea, nikaikemea, nikaivunja. Baadaye nikapata wasiwasi. Nikamwambia mdogo wangu, mchukue huyo ahame hapo Mbeya mjini aende kijijini kule tunakokaa. Binadamu tu. Kwani asikae pale. Unajua tukipata tatizo pale Mbeya hatuna nyumba kubwa nzuri ya kufanya mazishi. Kwa kuepusha matatizo, naomba waiwai aende kule kijijini. Lakini kumbe Mungu amesikia maombi akamponya. Nikashangaa ameanza kula, anaendelea vizuri, wakaenda kumwombea pale. Sasa nimepona, ile ilikuwa nife, ilikuwa siponi. Kanaambia watoto wa mdogo wangu wameenda pale. Zile zile tarehe zile zile. Nikashuhudia nikasema ndio maana mimi nilikwambia wamchukue aende kule. Nilijua hapa kuna hatari itakayotokea. Mungu amesaidia, Mungu amemponya, yuko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko vizuri. Unajua alikuwa na magonjwa mengi, kwa magonjwa mengi. Mengi. Si uti wa mgongo, si tumbo umevimba, sijui nini, si bawasiri, sijui yote yeye mwenyewe. Sasa Mungu na aliniambia kabla, niliona kabla. Sasa nikasema hapa ni hatari. Lakini baada ya kumuomba Mungu, Roho Mtakatifu aliniambia twende kwa nikaomba, nikaomba, nikaomba. Mungu akashusha, amevitoa vyote na sasa hivi ni mzima katika jina la Yesu Kristo hai. Kwa wakati ambao Mungu amesema. Kwa hiyo matatizo ulionayo, kama utamsikiliza Roho Mtakatifu, hawezi kukuachia mtumishi wa Mungu wewe. Ya kupate hayo bila kukuambia, kukutahadharisha. Mungu haoneagi tu watu. Mungu hakuna, hawezi kuachia jaribu ambalo linakuzidi uwezo. Mungu hawezi kuacha bila kukutaarifu. Mungu yote anayokupata haya anajua na anafahamu na anakuambia na kuagiza, hatafanya jambo lolote pasipo kuwafunulia watumishi wake. Kwa nini? Ili wajue waweze kuepuka. Ona kuombea kwa Bwana mambo yote atakayokupata, Roho wa Bwana akufunulie na kukuambia na akupe mzigo wa kuomba yakayeyuke na kuondoka katika jina la Yesu Kristo hai. Bwana akupe mzigo wa kung'oa matatizo yote katika jina la Yesu. Mambo ambayo angeleta madhara, mambo angeleta shida, Roho wa Bwana akashuke akusaidie yakaepuke na ukawe salama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho wa Bwana tembee katikati yetu katika jina la Yesu. Simama juu pale ulipo, tukamwombe Bwana. Ori kasaparabash lisa kabakarabash.